Uitunze siku ya Sabato, usiue. Yule tajiri akasema kwamba vyote hivyo Bwana nimevitimiza, jingine lipi ambalo napaswa kulifanya? Bwana Yesu akamwambia, kama unataka kuwa mkamilifu, uza mali zako zote ukawapatie maskini. Alivyoambiwa uza mali zako zote ukawapatie maskini, maana yake ni nini? Jikane mwenyewe. Unajua yeye ni tajiri, yaani utu wake ni tajiri tayari. Sasa anaambiwa auze mali zake zote akampatie maskini. Unajua mtu akiwa tajiri ama akiwa mtu fulani, unakuta kuna maisha anayoyaishi ambayo yanaendana na utu wake ule. Yeye alikuwa tajiri. Tajiri ana sifa yake ya kwamba ni mtu anayeheshimiwa na kila mtu, ni mtu anayepigiwa magoti na kila mtu, ni mtu anayenyenyekewa na kila mtu. Na ananyenyekewa na kila mtu kwa sababu gani? Kwa sababu ya utajiri wake, kwa sababu ya fedha zake, kwa sababu ya hekima yake, kwa sababu ya elimu yake. Lakini Bwana anamwambia nini? Sasa uza hiyo sifa yako yote ukawapatie masikini. Uza utajiri wako wote uliokupatia heshima, uliokupatia kunyenyekewa, uliokupatia kupigiwa magoti, uliokupatia kutetemekewa, alafu ukawapatie masikini, unifuate. Inamaanisha wewe upungue, mimi niongezeke. Inamaanisha ujikane mwenyewe, ujikatae, useme tena mimi sio tajiri fulani, bali mimi ni masikini ninayemfuata Yesu Kristo. Biblia inasema aliondoka amehuzunika sana kwa sababu alikuwa ni tajiri sana. Yesu akaongeza akasema kwamba itakuwa ni ngumu kwa tajiri kuona ufalme wa Mungu kama ilivyo ngumu kwa ngamia kupita katika tundu la sindano. Biblia inasema hakuna tajiri awezaye kwenda katika ufalme wa Mungu. Yaani ni ngumu kama ilivyo ngamia kupita katika tundu la sindano. Na ngamia kupita katika tundu la sindano sio sindano mnayoijua. Sindano ni malango fulani ambayo yalikuwa ni mafupi sana, ambayo ngamia kupita ilikuwa lazima ainame, ajishushe, apige magoti, akishapiga magoti ainamishe kichwa chake, asujudu, ndio apite, kwa kujiburuza, kwa kutembelea magoti. Sasa sio rahisi kwa tajiri kuuona ufalme wa Mungu, ni mpaka ajikane ule utajiri wake, ashuke chini, apige magoti kama ngamia anavyopiga magoti, kisha ainamishe kichwa chake chini aingie. Inamaanisha alikuwa ni mtu anayesujudiwa, anayeabudiwa, lakini anapaswa kusujudu, anapaswa kuabudu. Alikuwa ni mtu anayeheshimiwa, ila anapaswa adharauliwe ili Yesu amheshimishe, kwa sababu hakuna mtu atakayejua umuhimu wa Mwokozi pasipo kuhitaji wokozi. Hakuna mtu atakayejua umuhimu wa mponyaji pasipo kuugua. Hakuna mtu atakayejua umuhimu wa Mungu pasipo kumhitaji Mungu. Acha nikuambie, Wamarekani sasa hivi ni wagumu sana kuokoka. Yaani Marekani utafika utamwambia kwamba Bwana atakuokoa, atakutoa chini mavumbini, atakuketisha juu pamoja na wakuu. Unamwambia nini? Amezaliwa mtoto mdogo, ana utajiri wa milioni 1 benki, amewekewa akiba na babu yake na babu ya babu yake, ana urithi wa nyumba, ana urithi wa magorofa, ana urithi wa mahoteli. Utamwambia nini? Kwa sababu yeye anaona kila kitu anacho. Akiugua anaweza akaenda akalala kwenye hospitali VIP, ile wodi ya VIP, akafika hata kama moyo wake ni mbovu, akaununua moyo. Na ndio maana kuna watu wanaenda wanawekewa mioyo mingine, huo moyo mwingine tena unafeli, anawekewa figo nyingine, hiyo figo nyingine tena inafeli. Japo ana hela nyingi za kubadilisha figo, lakini hana amani. Lakini kuna mtu anatembea mtaani, anakula jalalani, anakula uchafu, haugui figo, hujamkuta amelazwa hospitali, anaokota makopo, hujawahi kusikia amelala anaumwa, yuko na afya njema. Kwenye Biblia utasoma mfano wa mtajiri mmoja na maskini mmoja ambaye alitaja jina, anaitwa Lazaro. Hiyo utasoma katika habari ya Luka 16:19. Utasoma hiyo habari ya maskini mmoja alikuwa anaitwa Lazaro na tajiri mmoja ambaye hata hakutaja jina. Huyo maskini alikuwa ni maskini wa kutupa ambaye alikuwa anatamani kula chakula cha mabaki ya yule tajiri, kikianguka chini anatamani kwenda kuokota na kula. Lakini yule tajiri alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Akasema kwamba sasa mimi nina mali zangu zote hizi. Akasema kwamba sasa nikae, nile, nifurahi, ni relax. Lakini Bwana akamwambia, wewe roho yako ninaichukua. Bwana akaichukua roho yake. Yule tajiri akafa. Alivyokufa akajikuta katika moto, anaungua, anateseka. Lakini yule maskini naye akafa. Alivyokufa akajikuta katika amani kifuani mwa Abrahamu, katika paradiso wakati huo ambao ilikuwa ni kifuani mwa Abrahamu. Bahati mbaya huyu tajiri ya kwamba hakujua umuhimu wa Mungu akiwa duniani, hakushuka chini, hakushuka chini kama Lazaro, hakuwahi kunyenyekea kama Lazaro, kwa sababu Biblia inasema ufalme wa Mungu ni wa watu kama hawa, yani watu ambao ni watoto kama watoto wadogo, watu ambao wanajinyenyekeza, watu ambao wako chini. Sasa tajiri kuja kupiga magoti hapa.
Na unajua kuna mtu mwenye roho ya hivyo, sio lazima awe na hela sana. Kuna mtu tu hata mnaishi naye hapo, lakini unavyomwona kiburi na dharau alionayo ni ya kiwango cha juu sana. Lakini wito wa Mungu, Mungu anavyokuita hamaanishi tu itike naam Bwana na kusikia, bali Bwana aseme ya kwamba anapendezwa na utii kuliko sadaka, ya kwamba unavyoitika kwa Bwana ni lazima umtii, naye asema hauwezi kumwona yeye pasipo kujishusha, pasipo kuitoa roho yako, kuitoa nafsi yako kwa ajili yake. Lakini ukiitaka nafsi yako, nafsi yako ni nini? Ni wewe. Nafsi yako ni wewe, ni wewe. Yaani kabla Mungu hajaingilia kati kwenye maisha yako, hiyo ndio nafsi yako. Kama ulikuwa mzinzi, huyo ndio wewe. Kama ulikuwa mlevi, huyo ni wewe. Hiyo ndio nafsi yako. Sasa kumkubalia Bwana ni kuikana nafsi yako. Anajiuliza, mimi kila nikitoka kanisani, nikifika nyumbani, yani nashindwa kujizuia kufanya kitu fulani, nashindwa kujizuia kusengenya, najikuta tu nimeshamsengenya mtu, au najikuta tu nimeshamtukana mtu, yani nashindwa kujizuia. Nikifika mahali unashindwa kujizuia, haupaswi kujihurumia. Biblia inasema jikane mwenyewe. Hivi unadhani kujikana ni kitendo cha kujihurumia? Kwa unadhani kitendo cha kumkana mtu? Ukitaka kujua kwamba kukana sio kitendo cha kujihurumia, mtu akukane ndio utajua. Ufike kabisa mtu akukane, mimi usimjui, umesingiziwa kwamba umeiba, lakini ulikuwa na Devi sehemu fulani, ukamwambia Devi, tulikuwa pamoja mimi na wewe kweli. Wanasema nimeiba saa 2 usiku, na kati mimi saa 2 usiku tulikuwa na wewe Devi tunaangalia mpira. Devi akataa aseme mimi sikujui, mimi haukuwa na mimi, na kati mlikuwa naye, ndio utajua uchungu wa kukanwa. Na kujikana mwenyewe ndio tafsiri hiyo hiyo. Kujikana mwenyewe inamaanisha ni wewe, lakini unajikana kwamba ndio mimi ni mzinzi, lakini najikana. Ndio mimi ni mtu ambaye ninatumikia miungu, ni mtu ambaye ninaamini waganga, ni mtu ambaye nimeshakula viapo, nimeshabeba hirizi fulani, lakini ninajikana. Kujikana ni kujikataa kwamba sio mimi. Shetani anakuambia si ni wewe, lakini si ni wewe, si ni wewe Yusufu, si ni wewe kabisa una hiyo hirizi. Unasema sio mimi, mimi sio mimi, kwa sababu Paulo anaandika na kusema ya kwamba sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Mimi nimekufa.